Kutendea mema, anazidi kutufungulia milango yake, anazidi kubariki njia zetu. Hakika wakati tumelala ni mema anatupangia, ni njia yake anatufungulia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo roho zetu ziwe za kufurahia na tuwe wa kunyenyekea, tukijua kwamba hakika yule ametubeba mkononi mwake ako na nguvu kuliko dunia hii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuhisi kwamba tukiwa na amani na tumpende hata zaidi kwa yale yote anazidi kututendea. Bwana asifiwe. Hakika ni Mungu mwema. Asubuhi ya leo ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Mwanzo hapo 39. Mwanzo 39. Tusomee kuanzia 1.
Na rĩrĩ, Jusufu agĩikũrũkio agĩkinyio Misiri, nake Potifaru Mũmisiri ũmwe wa Firaũni, ũrĩa wehokeirwo wĩra wa nyũmba yake na agatuo mũnene wa athigari a kũrangĩra korokoro, akĩmũgũra harĩ Aishumaeli acio maamũikũrũkĩtie kuo. Na rĩrĩ, Jehova aarĩ hamwe na Jusufu, namo maũndũ marĩa ekaga makagaacĩra. Agĩgĩtũũra o kũu nyũmba ya Mũmisiri ũcio mwathi wake.
Bwana asifiwe. Ati Bwana Yusufu, sorry, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana asifiwe. Tunaona Yusufu alipouzwa na ndugu zake, alipoenda sasa amepelekwa Misri akiwa kama mtumwa. Ndio tuliachia pale tulikuwa tunasoma 37. Kwa hivyo tunaona Yusufu sasa ni mtumwa, a slave, amekuwa mtumwa. Alikuwa mwana amependwa, alikuwa mtoto amependwa na baba yake, alikuwa mtoto ambaye ameinuliwa na baba yake, amefanywa, amekuwa kama supervisor wa ndugu zake. Babake alikuwa anamwamini Yusufu, alikuwa anasikiza kile Yusufu anasema hata kuhusu ndugu zake wale walikuwa wakubwa kumliko. Na kwa hivyo alikuwa kijana ambaye yuko trusted na baba yake. Ni kijana ambaye baba yake alikuwa amemwamini. Alikuwa hata amemnunulia, amempa vazi ambayo ilikuwa ni maridadi sana, ilifanya ndugu zake wamuonee wivu. Yusufu alikuwa tena ameonyeshwa mambo mengi, mambo makubwa na Mwenyezi Mungu. Alionyeshwa kwamba watu wanamuinamia, ndugu zake wakimuinamia. Kwa hivyo Yusufu alikuwa ni jamaa amebarikiwa. Alipokuwa familia, alipokuwa kwao nyumbani, alikuwa ni mtu ameinuliwa. Lakini sasa tunaona amekuwa ni mtumwa, ameshikwa, amebebwa na Waishmaeli, sasa ni mtumwa, anapelekwa Misri. Kutoka mwana mpendwa sasa amekuwa ni mtumwa. Hali aliyoko ndani sasa haifanani na kile alikuwa ameonyeshwa. Kile yeye alikuwa ameonyeshwa ni jua na mwezi na nyota zikimuinamia. Alikuwa ameonyeshwa yani kwamba ameinuliwa, lakini ile hali alikuwa ndani yake haikufanana na kile ameonyeshwa. Bwana asifiwe. Na sasa tunaambiwa kwamba amenunuliwa na Potifa. Amekuwa wa kununuliwa. Vile mtu huenda duka unanunua kitu fulani, sasa yeye naye amenunuliwa. Kijana ambaye alikuwa na baba, alikuwa na familia, alikuwa na ndugu, alikuwa na watu wangeita wao, sasa ni kununuliwa, ananunuliwa na yule ambaye angetaka kumnunua. Bwana asifiwe. Na tunaona ameuzwa kama mtumwa, ameingia mahala pale, hana haki yake, hawezi kusema hivi ama vingine. Ni yule amemnunua, yule ambaye anamon ndiye atasema wewe kaa hapa, wewe fanya hivi. Bwana asifiwe. Sijui kama ni sisi tungefanya nini au tungesikia aje au ni nini ingekuwa ndani yetu tukiona kwamba kile tunapitia haifanani na kile tuliona. Bwana asifiwe. Maono ile tuliona ni tofauti na hali ile tuliyoko ndani. Bwana apewe sifa. Na hivyo ndivyo Yusufu alikuwa wakati huu. Maono yake ni tofauti na ile hali alikuwa ndani. Bwana apewe sifa. Na mahala kama hapa ndio watu wengi hupoteza imani yao. Wakati mtu anaangalia naona hakuko vile nilidhania, niliambiwa hivi, naona kuna kaa tofauti. Bwana apewe sifa. Watu wengi huanza kutafuta njia mbadala, labda nipite hivi au nifanye hivi au nitafute usaidizi au niingilie kitu fulani. Bwana asifiwe. Wakati kama huu sasa ndio hata watu huanza kubadilisha hata dini. Ulikuwa Mkristo, sasa unataka kuenda hata dini nyingine, wacha hata kanisa, dini. Bwana apewe sifa. Sababu unaona ni kama kile unaamini sio ya kweli. Na Yusufu akiwa kijana mdogo at 17 ndio huyo, na ameshikwa, amekuwa mtumwa na yuko katika hali tofauti sana na kile alikuwa ameonyeshwa. Bwana asifiwe. Kumbuka tena yuko peke yake, hana ndugu zake, hana watu kama yeye, yuko peke yake, ameenda katika nchi geni. Bwana asifiwe. Na huko watu wanazungumza lugha tofauti na ile lugha yeye amezoea. Huko watu wako na tamaduni tofauti na ile yeye amezoea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni jamaa tu mmoja na ameenda katika environment ambayo ni tofauti na ile yeye amekuwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amenunuliwa na Potifa. Potifa naye tunaona ni ofisa wa Farao. Farao ni mfalme wa Misri. Walikuwa wanaitwa wafalme wao Farao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yoyote tukisoma mahali popote tusikie jina Farao, huyo ni mfalme wa Misri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa amenunuliwa na ofisa wa Farao, mkuu wa askari wa walinzi. Potifa alikuwa ni mkuu wa askari walinzi. Alikuwa ni Misri. Amenunua kutoka kwa Waishmaeli. Ameona Yusufu ameletwa, akaona huyu labda ni mtumwa, yeye anaweza nunua aende amfanyie kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa amenunuliwa, akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta. Alafu hebu soma tu tena hapo tu.
Na rĩrĩ, Jehova aarĩ hamwe na Jusufu, namo maũndũ marĩa ekaga makagaacĩra, agĩgĩtũũra o kũu nyũmba ya Mũmisiri ũcio mwathi wake.
Amen. Kwa hivyo tunaona ati Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Kwa hivyo Yusufu amechukuliwa, ameingia katika nyumba ya Mumisri, na akiwa mahala pale tunamuona kwamba hakukata tamaa ya maisha. Bwana asifiwe. Aliendelea kufanya lolote ambalo lililetwa mbele yake. Tunaona sababu tunaambiwa Bwana akawa pamoja na Yusufu. Kwa hivyo Bwana hakumtupa Yusufu, alikuwa pamoja naye, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mumisri. Kwa hivyo aliendelea kufanya kazi kwa nyumba ya Mumisri kwa bidii. Bwana asifiwe. Kila alichofanya kilionekana kufanikiwa. Kazi ya mikono yake ilionekana kufanikiwa. Kwa hivyo hakukata tamaa, hakusema nimetupwa, Mungu wangu ameniwacha, maono yangu haikutimia, mambo yangu imeenda vibaya, ndugu zangu wamenisaliti. Bwana apewe sifa. Mimi sasa hata mahali hapa niko sielewi mipango ya Mungu, sababu yeye amenionyesha hivi na mimi niko mahala hapa. Bwana apewe sifa. Badala ya kuteta, tunamuona akifanya kazi kwa nyumba ya Potifa. Bwana asifiwe. Ati kila alichofanya kilionekana kufanikiwa. Bwana alikuwa pamoja na Yusufu, naye akafanikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kama mambo yanaonekana kukosa matumaini, ndugu na dada, katika maisha yako, ati unaangalia na kuona hakuna matumaini, weka mikono yako kazini. Bwana asifiwe, ili Bwana abariki kazi ya mikono yako. Bwana apewe sifa. Fanyisha mikono yako kazi. Ndiyo mambo haikai nzuri, mambo inaonekana imeharibika, njia zinaonekana ni kama zimefungwa, lakini weka mikono yako katika kazi. Bwana asifiwe, ili Mungu abariki hiyo kazi ya mikono yako.
Tunaona mikono ya Yusufu ikibarikiwa na yeye ni mtumwa. Bwana asifiwe. Yuko kwa nyumba ya Potifa, lakini tunaona favor ya Mungu katika kazi ya mikono ya Yusufu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiacha kulia sababu uko katika hali mbaya, weka mikono yako katika kazi na Mungu akubariki. Bwana apewe sifa. Sababu Yusufu ndio alikuwa na wakati wa kulia, alikuwa na wakati wa kulilia ndugu zake, alikuwa na wakati wa kujaribu kuwaambia wasimtupe au wasimuuze. Bwana asifiwe. Lakini hawakumsikia. Na sasa imefika wakati kilio kimefika mwisho, ameanza kufanya kazi. Bwana apewe sifa. Lakini wengi wetu sisi hukosa kuendelea sababu kilio ni kingi. Tunazidi kulia, tunazidi kuteta, tunazidi kupea Mungu sababu nyingi. Like mi sasa sitaki Ukristo, ona vile mambo imeharibika. Bwana apewe sifa. Lakini Yusufu tunaona kulia kwake kumefika mwisho, naye ameanza kufanya kazi hata akiwa katika hali ngumu. Bwana asifiwe. Hata ikiwa amezingirwa na strangers, watu ambao wanaongea lugha tofauti, nchi ambayo yeye ni mtumwa, hana haki ya citizen. Bwana apewe sifa. Hata akipigwa ama afanywe nini, hakuna mtu atauliza huyu kwa nini umemfanya hivi, sababu amenunuliwa kama vile unaweza nunua mbuzi au ng'ombe au mbwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni wako wewe, umfanyie kile unataka. Na yuko pale anafanya kazi, ako pale ameacha kulia, na Mungu ameanza kuonekana katika kazi ya Yusufu. Bwana asifiwe. Hebu tusomee hapo 3. Endelea sasa.
Ningĩ mwathi wake akĩona atĩ Jehova e hamwe na Jusufu, na atĩ Jehova nĩatũmaga maũndũ mothe marĩa ekaga magaacĩre. Jusufu agĩgĩĩtĩkĩrĩka nĩ Potifaru, agĩkĩmũtungatĩra, nake Potifaru agĩkĩmũtua mũrori wa nyũmba yake, agĩkĩmũnengera indo ciake ciothe iria aarĩ nacio acirorage.
Bwana asifiwe. Ati Yusufu, sorry, Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Kwa hivyo yule ambaye ni bwana wa Yusufu, Potifa, akiangalia Yusufu anaona kwamba Bwana yuko pamoja naye. Anaona kwamba Bwana anafanikisha mambo yote ambayo iko kwa mikono ya Yusufu. Kila kitu Yusufu anaguza kwa mikono yake inafanikiwa. Kila kazi anafanya inafanikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kijana ambaye ni mchapakazi, kijana ambaye ile mambo anafanya Mungu iko na favor ya Mungu juu yake. Bwana apewe sifa. Na hata huyu bwana wake ameanza kuona kuna kitu tofauti ndani ya Yusufu. Hata kama kuna watu wengine, lakini huyu kazi yake ni tofauti, sio kama ya watu wengine. Bwana asifiwe. Imebarikiwa. Na tukikumbuka baba ya Yusufu, Jacob, Bwana apewe sifa, hata naye alikuwa na hiyo baraka. Bwana asifiwe. Sababu alipokuwa kule kwa Laban, Laban alimwangalia Jacob na kuona kazi ya mikono yake imebarikiwa. Bwana asifiwe. Na huu ni kijana wa Jacob, na tunaona kijana wake Jacob anafanya tu kama baba yake. Bwana asifiwe. Ni kijana ambaye ni mchapakazi, ni mtu ambaye unaona kazi yake inaonekana. Kwa hivyo Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikawa, umesoma 5?
Bado.
Soma tu.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ gwata hĩndĩ ĩrĩa aamũtuire mũrori wa nyũmba yake, ona wa indo ciothe iria aarĩ nacio, Jehova akĩrathima nyũmba ya Mũmisiri ũcio nĩ ũndũ wa Jusufu. Nacio indo ciothe iria aarĩ nacio ikĩgĩa na kĩrathimo kĩa Jehova, ona irĩ nyũmba kana mũgũnda.
Amen. Endelea.
Nacio indo ciothe iria aarĩ nacio agĩciiga moko-inĩ ma Jusufu, na ndarũmbũyanagia ũhoro wa kĩndũ o na kĩ kĩrĩa aarĩ nakĩo tiga o ũhoro wa irio iria aarĩaga.
Bwana asifiwe. Tunaona Yusufu ati akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo Akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati kutoka wakati Potifa ameinua Yusufu na kumfanya msimamizi, nyumba yake ikaanza kubarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati baraka ya Mungu ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Kwa hivyo sio tu nyumba ya Potifa, hata shamba ilikuwa imebarikiwa. Bwana asifiwe. Ati akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Potifa vile anaona Yusufu akienda akifanya kazi, naye anamwachia responsibility. Bwana asifiwe. Sasa imefika wakati Potifa hata haangalii chochote kwa nyumba yake. Yeye tu ni chakula ile anakula, anaenda kulala na anaenda zake. Bwana asifiwe. Yote inakuwa managed na Yusufu. Yusufu ndiye amekuwa msimamizi kwa nyumba ya Potifa. Bwana apewe sifa. Ameinuliwa, amekuwa msimamizi. Kwa hivyo tunaona Yusufu akianza kuinuka. Bwana asifiwe. Alikuwa ameenda chini, sasa tunamuona hata akiwa mtumwa anaanza kuinuka. Heshima aliyokuwa nayo ile alikuwa amepoteza, tunaona ikianza kurudi. Bwana apewe sifa. Sababu pale ndugu zake walimkosea heshima, walimvua nguo zake, walimtupa kwa shimo. Bwana asifiwe. Na akawa wa kuuzwa kwa Waishmaeli kama mtumwa. Kwa hivyo alipotezewa heshima. Na sasa tunaona heshima inaanza kurudi. Kwa nyumba ya Potifa anaheshimika. Bwana asifiwe. Kwa nyumba ya Potifa anainuliwa. Bwana apewe sifa. Kwa ndugu zake hakuwa kitu kinafaa, lakini Potifa alipomuona aliona mtu anafaa. Potifa akaanza kumuinua, akaanza kuwa wa kumbariki, wa kumpatia cheo. Yeye ni msimamizi kwa nyumba ya Potifa. Nakumbuka Potifa hakuwa amezungumza na Yakobo. Bwana asifiwe. Unakumbuka Yakobo pia alikuwa amemuinua Yusufu awe wa kuangalia hata ndugu zake. Kwa hivyo tunaona karakta yake Yusufu hata awe mbali na nyumbani bado inaonekana. Bwana asifiwe. Yeye yule aliyekuwa kule na Yakobo hata akiwa Misri bado kile kilicho ndani yake kinaonekana. Bwana asifiwe. Huyu mtu Potifa hawajuani, sio lugha moja. Huyu ni mtu tofauti, Yusufu ni mtu tofauti, lakini ameona kitu ndani ya Yusufu. Bwana asifiwe. Na ukumbuke ni ngumu sana kuishi nchi geni, sababu lazima hata uanze kujifunza lugha yao ili muelewane. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yusufu alikuwa na kazi ngumu, afanye kazi kwa bidii and at the same time ajifunze hiyo lugha wanazungumza Misri. Bwana apewe sifa. Sababu kumbuka ndugu zake walipokuja walimpata akizungumza Kimisri. Bwana asifiwe. Hata walikuwa wakiongea naye through interpreter. Kwa hivyo alikuwa ashajifunza lugha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alikuwa na kazi ngumu. So kwa hivyo sasa vyote vya Potifa viko chini ya mamlaka ya Yusufu. Bwana anabariki nyumba ya Potifa kwa ajili ya Yusufu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Potifa akisema nimebarikiwa ni sababu ya Yusufu. Na hata yeye alielewa na akajiondoa akampatia Yusufu, wewe chunga vitu zote, mimi tu ni chakula ile nakula basi. Bwana asifiwe. Na tunaona Yusufu kwa kuwa mambo yake ilikuwa imeenda vibaya, hakusubiri ati mambo yawe mema ndio aanze kufanya kazi. Bwana asifiwe. Sababu wengi wetu mambo ikiharibika sisi uzima. Kama vile mtu uzima gari na nyamaza. The next time nitafanya kitu ya Mungu nikiona hii na hii ndio na mimi nitaamka nifanye kitu. Bwana asifiwe. Ni kama tunaenda on strike. Bwana asifiwe. Tukiona Yusufu hapa haendi on strike mbele ya Mungu. Wengine wetu huenda strike. Kama ni kanisa labda nikuje nimechelewa. Bwana asifiwe. Sawa, najaribu kumfunza Mungu adabu. Bwana apewe sifa. Najaribu kumchuna, kumtesa. Bwana asifiwe. Kama ni hii nafanya lakini nusu. Si ati siko niko lakini siko kabisa. Bwana asifiwe. Kuna kitu tunajaribu kuonyesha. Tutiona guthi thĩinĩ wa Yusufu. Bwana asifiwe. Ni kijana mdogo alipoingia kwa nyumba ya Potifa.
Lakini tunaona tabia zake ni tofauti sana. Kwa hivyo hakusubiri mambo yawe sawa ndio aanze kufanya kazi kwa bidii. Instead alianza kufanya kazi kwa bidii, alafu mambo ikaanza kuwa sawa. Bwana asifiwe. Aliendelea na kazi, alafu mambo ikaanza kuimprove. Bwana asifiwe. Mambo ilianza kubadilika as anafanya kazi. Bwana asifiwe. Hakuwa anafanya ati Potiphar aniinue, lakini yeye kwa kufanya alikuwa noticed. Na alipokuwa noticed, huyu jamaa akamuinua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika kufanya kazi ndio alienda akiinuka. Bwana apewe sifa. Ni kijana mdogo, lakini hata kama watu wazima tunajifunza mengi ndani ya huyu kijana. Bwana asifiwe. Sababu ni mtu kama wewe na mimi. Bwana asifiwe. Lakini tunaona mtu ambaye ni tofauti sana. Kwa hivyo ndio huyu amejifunza lugha, ndio huyu anafanya kazi nzito. Alikuwa na mamlaka shambani na alikuwa na mamlaka katika nyumba ya Potiphar. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata katika kazi ya kilimo, shamba huko nje, alikuwa na ujuzi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni mtu alikuwa hata ameelewa hii inapandwa wakati fulani, hii inakuwa wakati fulani. Kwa hivyo ameelewa hata vile shamba inafanya kazi. Bwana apewe sifa. Ni msimamizi. Ni mtu ambaye anasimamia. Kwa hivyo hata mipango yeye labda ndiye atapanga, watakuwa wakiset goals, wakisema haya sasa tutafanya hivi, tutapanda hii, tutavuna wakati tutafanya. Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa anasimamia hiyo yote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna vitu ameenda hata yeye akijifunza kuhusu Misri na hata kilimo kule Misri. Bwana apewe sifa. Nyumba ya Potiphar amekuwa wa kumanage. Kwa hivyo amejua, amepewa kazi ya management. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amekuwa manager mzuri hata katika hiyo nyumba. Bwana apewe sifa. Mambo inaenda vizuri, mambo imeanza kubadilika. Yusufu ameanza kuinuka. Bwana asifiwe. Wale walimtupa hata hawajui nini inaendelea. Bwana asifiwe. Wao wako kule bado waking'ang'ana, wakijaribu kupiga wamama mawe. Bwana asifiwe. Kuchoma wanawake. Bwana apewe sifa. Lakini yeye pande hii mambo yake inaenda tofauti. Bwana apewe sifa. Hebu na tuendelee.
Nake Jusufu aarĩ mũthaka na aarĩ kĩĩrorerwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio mũka wa mwathi wa Jusufu akĩmũroria riitho, akĩmwĩra atĩrĩ, "Koma na niĩ." Nowe akĩrega, agĩkĩĩra mũka wa mũmwathi ũũ, "Atĩrĩrĩ, mwathi wakwa ndarũmbũyagia kĩndũ o nakĩ kĩrĩa kĩ nyũmba ĩno, nĩ ũndũ nĩanengerete indo ciake ciothe ndĩcirorage. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũnene kũrĩ niĩ mũciĩ ũyũ, ningĩ gũtirĩ kĩndũ o nakĩ andigĩrĩirie tiga o we wiki, nĩ ũndũ wĩ mũtumia wake. Kaĩ ingĩkĩhota atĩa gwĩka ũndũ ta ũcio mũnene ũguo wa waganu, o na njĩhie Ngai?"
Amen. Ati naye Yusufu tunaambiwa alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mke. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona mke wa Yusufu, mke wa Potiphar ameona Yusufu kwamba ni kijana mzuri, na sasa ameanza kumtamani Yusufu, na sasa anaambia Yusufu ati alale naye. Naye Yusufu anamwambia bibi ya Potiphar ya kwamba hawezi kufanya jambo mbaya kama hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawezi kufanya jambo mbaya kama hii. Na tena anazidi kusema siwezi kufanya jambo hii mbaya dhidi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siwezi tenda hii jambo, sababu kutenda hiyo jambo ni makosa mbele ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukiangalia huyu kijana anaishi Misri. Bwana asifiwe.
Na huko hakuna watu wao kule, lakini bado anajua ubaya na mambo mabaya na mambo mazuri. Bwana asifiwe. Umeshaona vijana wakiwa nyumbani ni wazuri, lakini wakiwa kule nje ni tofauti. Bwana asifiwe. Akiwa kwako kwa nyumba anafanya kila kitu inafaa, lakini ukisikia ripoti yake nje ni tofauti na vile unamjua nyumbani. Bwana apewe sifa. Yusufu ni different, ni kijana, lakini hata akiwa maili nyingi na baba yake Jakobo bado anasimama na ukweli. Bwana asifiwe. Bado ni ngumu awe corrupt. Bwana asifiwe. Ni ngumu akubali mabaya. Na sasa anampinga huu mama na kusema siwezi tenda jambo mbaya kama hii. Bwana asifiwe. Tunaona akiheshimu, tunamuona anaheshimu bwana wake Potiphar. Bwana asifiwe, na nyumba yake. Anaheshimu Mungu wake. Bwana apewe sifa. Na hata anajua mabaya na maovu, kwa hivyo anakataa kutenda uovu. Bwana asifiwe. Na hapa tukiangalia tunaona ni kama ameshinda hiyo vita. Na wengi wetu ndio ni rahisi kushinda vita siku moja ama hiyo wakati. Lakini tukiangalia Yusufu tunaona hii haikuishia hapo. Bwana apewe sifa. Huyu mama alizidi kumfuata Yakubu. Yusufu. Ati lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyonavyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mtu mkuu katika nyumba hii kuliko mimi. Kwa hivyo Yusufu ndiye alikuwa mkuu kwa hiyo nyumba, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yusufu anaogopa kukosea Mungu wake. Bwana asifiwe. According to Yusufu, dhambi sio kile umeonekana na neighbor wako umefanya aende kukuripoti. Sababu watu wengi as long as hajaonekana hajakosea. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mtu akiulizwa anasema hebu prove, uliona wapi? Kama hakuna proof niko sawa. Bwana apewe sifa. Yusufu hata kama hakuna proof, hakuna mtu angekuja kumshtaki apeleke ripoti kwa Yakobo, lakini yeye anajua Mungu ananiona. Bwana asifiwe. Ni mtu mwenye haki. Ni mtu ambaye anasimama na ukweli. Anaelewa hii jambo sio nzuri machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Jambo ambalo kama Wakristo tunafaa kuwa nayo mioyoni mwetu. Tusikubali kutenda mabaya sababu hatuonekani na mzee wa kanisa au mama wa kanisa. Bwana asifiwe. Ama sababu nimeenda Nakuru huko kwa ile branch ya Victory. Bwana asifiwe. Ile vituko inafanyika huko, unajua gotile hakuna mtu anaweza rudisha ripoti nyumbani. Bwana asifiwe. Wakati umerudi uko sawa. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Lakini mambo ile umetenda kule ni mbaya. Bwana asifiwe. But tukiangalia Yusufu na ni mdogo lakini anaelewa. Bwana asifiwe. Hii jambo ni kumkosea Mungu. Mungu mgani? Yule anabariki kazi ya mikono yake. Yule anamfanya kuinuka hata katikati ya mabaya, katikati ya strangers, katikati ya watu ambao, hebu angalia watu wetu wakienda pande za Saudi Arabia, wakienda pande za Uarabuni, na vile tunasikia kilio kikubwa kule. Bwana asifiwe. Watu wanasema vile wanateswa, wanafanyiwa mabaya wakiwa kule hizo nchi. Bwana apewe sifa. Na hii ni moja ya hizo nchi by the way. Bwana asifiwe. Na Yusufu yuko kule kama mtumwa, lakini ripoti yake ni tofauti. Mungu yuko pamoja naye. Kazi yake inaonekana mpaka bwana wake anampatia nyumba. Hebu fikiria, msichana fulani ametoka hapa ameenda Saudi Arabia, kidogo mnasikia ripoti wenye hiyo nyumba wamemwachia chunge kila kitu, na hata wamesema hao tu ni kukuja kukula na kuenda. Bwana asifiwe. Sababu ya kuona Mungu ndani ya huyo mtu. Ndio tunasema kuna nchi hatufai kwenda, hizo nchi sio nzuri, but when God is with you, Bwana asifiwe. Hata uwe katika nchi ya watu wanachukia Waafrika, watakuinua. Bwana asifiwe. Utatawala hata ukiwa kule, utainuka hata ukiwa kule. Kwa nini? Sababu Mungu ataweka favor ndani yako. Hata wajaribu kufanya wanaona haifanikiwi, wewe ukigusa inafanikiwa. Wanajaribu haiendelei, wewe ukiingia inaendelea, mpaka wanakuambia wewe fanya, wacha sisi tukae nyuma. Bwana asifiwe. Sababu wameona Mungu ndani yako.
Na ndio unaona Yusufu anajua siri. Usikosee Mungu. Bwana asifiwe. Hata ukiwa peke yako usimkosee Mungu. Usitende jambo ignorant, like, ni kama mtu hajui kwamba Mungu yuko pamoja naye. Bwana asifiwe. Hata nikiwa peke yangu sitamkosea because nahitaji favor yake. Nahitaji aniongoze, nahitaji anibariki, nahitaji aende mbele yangu akutane na adui zangu. Bwana apewe sifa. Na muhitaji ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha sababu wengi tunaogopa pastor zaidi ya vile tunaogopa Mungu. Pastor ni anyona. Bwana asifiwe. Unajificha hapa nyuma na Mungu already yuko na wewe hapo umejificha. Lakini juu pastor haja kuona, unaona ni kama umeponea. Bwana asifiwe. Hebu tujue Mungu hutuona hata katika siri. Hata mafikira yetu anaielewa. Ati sasa anasumbuliwa. Anamwambia hakuna mkuu kwa hii nyumba. Na hataki kutendea Mungu makosa. Ati akawa, hebu soma tena.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ o na harĩa aaragia na Jusufu mũthenya o mũthenya-rĩ, ndaigana kũmũigua atĩ nĩguo akome nake, o na kana aikaranie nake. Na matukũ-inĩ o ro macio gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũmwe Jusufu agĩtonya nyũmba nĩguo akarute wĩra wake, na gũgĩkorwo gũtiarĩ mũndũ ũngĩ wa nyũmba ĩyo warĩ kũu thĩinĩ. Mũtumia ũcio agĩkĩmũnyita nguo, akĩmwĩra atĩrĩ, "Koma na niĩ." Nake Jusufu agĩtiga nguo yake ĩ guoko gwake, akĩũra akĩyumĩra.
Bwana asifiwe. Ati akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Kwa hivyo tunaona Yusufu bado hata baada ya kumwambia yule mwanamke hivi, yule mwanamke bado anazidi kumfuata. Anamjia Yusufu kila siku na ile ile jambo. Na tunaona watu wengi huchoka na kushindwa kujizuia, especially wakati unakuwa faced na temptation siku baada ya siku. Bwana asifiwe. Na shetani anajua utachoka. Bwana asifiwe. Utachoka kukataa, utachoka kusema no. Na unaona kila siku bado ile ile jambo. Ukiangalia mtu wote Mkristo utaona jambo ikimjia mara ya kwanza anaweza ikataa kwa nguvu. Bwana asifiwe. Lakini bado anaambiwa jaribu hii, fanya hii, jaribu hii kila siku, kila siku, mpaka inafika mahali unachoka kukataa. Bwana asifiwe. Na mtu anaingia katika hiyo temptation. Bwana apewe sifa. Na ndio hivyo unaona hata vijana wengi wakitekwa, watu wengi wakiharibiwa hata nyumba zao, wake wakiondoka. Bwana apewe sifa. Waume wakienda astray, watu wakiingia kwenye addictions. Bwana apewe sifa. Sababu kuna yule atakusumbua kila wakati. Wewe jaribu, wewe jaribu, mpaka inafika wakati unakuwa wa kugive in. Bwana asifiwe. Na ndio unaona strategy ya huyo mwanamke, hata wakati alikataliwa mara ya kwanza bado anazidi kumfuata Yusufu siku baada ya siku. Bwana apewe sifa. Lakini tunaona kwamba Yusufu alikataa kumsikia, alikataa kulala naye, alikataa kuwa naye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye Yusufu kila wakati alipinga, alikataa, alikataa. Bwana asifiwe. Hata hataki ilipokuja kesho na kesho kutwa na kesho kutwa, bado alibaki na ile msimamo, a no is a no. Bwana apewe sifa. Na ndivyo tunafaa kuwa, ndugu na dada, kama Wakristo. Ukijua hii ni ukweli, hii ni mbaya, hii ni nzuri, simama na ile nzuri. Bwana asifiwe. Hakuangalia, sababu kuna wengi wetu sasa uangalia, unaanza kuona ni wangapi wanafanya vile, na unasema okay, sio mimi peke yangu. Bwana asifiwe. Na mpaka unaanza kuona hiyo jambo ni kama nzuri na sio nzuri. Bwana asifiwe. Lakini Yusufu na ni kijana anakataa na anakataa kabisa. He was tempted na akakataa. Bwana asifiwe. Na hata alipozidiwa bado alizidi kukataa. Hata mpaka akakataa kusikiza kile huyo mama anasema, akakataa kukaa karibu kuwa na huyo mama. Kwa hivyo akamuavoid kabisa. Bwana asifiwe. As we should all do, kuavoid, ondokea. Bwana asifiwe. Ikiwezekana hata ukiona ni ondoka, enda njia nyingine, enda mbali. Bwana asifiwe. Usijiweke katika hiyo hali. Mahali tutakuwa unakuwa tempted kila wakati. Joseph alijali uhusiano wake na Mungu. Alijali imani aliyomwamini Bwana wake. Sababu Potiphar alimtrust Joseph. Bwana asifiwe. Na Joseph hakutaka kuvunja hiyo trust. Bwana apewe sifa.
Aliheshimu kilichokuwa cha bwana cha huyu bwana wake, na aliogopa kumkosea Mungu wake. Hebu sasa soma kutoka 11.
Na matukũ-inĩ oro macio gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũmwe Jusufu agĩtonya nyũmba nĩguo akarute wĩra wake, na gũgĩkorwo gũtiarĩ mũndũ ũngĩ wa nyũmba ĩyo warĩ kũu thĩinĩ. Mũtumia ũcio agĩkĩmũnyita nguo, akĩmwĩra atĩrĩ, "Koma na niĩ." Nake Jusufu agĩtiga nguo yake ĩ guoko gwake, akĩũra akĩyumĩra.
Endelea.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa onire atĩ Jusufu egũtiga nguo yake ĩ guoko gwake, ora, oima nja, agĩĩta andũ a nyũmba yake akĩmeera atĩrĩ, "Ta kĩonei atĩ mũthuri wakwa atũreheire Mũhibirania gũkũ oke atũnyarare. Egũkĩte kũrĩ niĩ atĩ nĩguo akome na niĩ, no niĩ ndoiga mbu. Na gwatuĩka atĩrĩ, atĩ rĩrĩa aiguire ndanĩrĩra ndoiga mbu, atiga nguo yake harĩ niĩ ora oima nja."
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona sasa inazidi kuwa ngumu kwa Yusufu kufanya kazi kama kawaida kwa sababu ya huu mwanamke. Sasa ni ngumu kwake kufanya kazi sababu anasumbuliwa kila wakati. Ati ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo aliposhikwa nguo yake, Yusufu aliacha nguo yake na kukimbia. Bwana asifiwe. Wakati mwingine hata afadhali kukimbia. Uikarete hado mara kwera geria geria geke shuba tengera je hapa. Watu wako ruta ni nyumba he. Tumia sasa miguu sababu kuongea imechoke. Haiwezi zidi kuongea. Watazidi kukuambia the same thing. Bwana asifiwe. Just kimbia. The father unaenda hata utaanza kusikia mwili wako umeanza kuwa vizuri. Amani imerudi. Bwana asifiwe. Yusufu akakimbia na sababu sasa hawezi, wamezungumza ya kutosha. Sasa ni kukimbia. Akakimbia, lakini yule mama akashika, akabaki ameshika nguo ya Yusufu. Ati huyo mwanamke akamshika nguo yake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mhebrania atufanyie dhihaka. Ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Bwana asifiwe. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Bwana asifiwe. Sasa yule mwanamke anamwekelea Yusufu jambo ambalo ni nzito sana, sababu Yusufu amekimbia kutoka kwake. Sasa anahutumiwa kwa uongo. Hakutenda dhambi, yeye alitenda ile jambo sahihi. Akukosea, ametenda ile ambayo inafaa. Lakini sasa amewekelewa ya kwamba umetenda na hajatenda. Bwana asifiwe. Kumbuka Yusufu hajakosea, na kile amefanya ndio ingefaa. Kutoroka vile ametoroka, hivyo ndio ilifaa. Bwana asifiwe. Kukataa vile alikataa, hivyo ndio ilifaa. Mbele ya macho ya Mungu Yusufu hajakosea, ametenda the right thing. Mbele hata ya sheria ametenda the right thing. Bwana asifiwe. Lakini sasa huyu anasema hapana, huyu amefanya hivi. Alijaribu kunishika kwa nguvu, na hata ndio hii nguo yake niko nayo, ametoroka nilipopiga nduru. Bwana apewe sifa. Sasa Yusufu anawekelewa jambo ambayo yeye hakutenda. Nakumbuka mwenye kumwekelea ni bibi ya bwana wake, bibi ya Potifa. Potifa ambaye amebarikiwa na Mungu, nyumba yake imeinuliwa sasa sababu ya Yusufu kuwa pale. Bwana asifiwe. Ni nyumba ambayo iko na baraka, kwa hivyo ni watu wamebarikiwa. Na huyo bibi ndiye anamaccuse Joseph akisema ametenda na hajatenda. Bwana asifiwe. Hebu endelea.
Mũtumia ũcio agĩkĩiga nguo ĩyo o nginya Hĩndĩ ĩrĩa mwathi wa Jusufu ainũkire, nake akĩmũhe ũhoro akiuga ũũ, "Atĩrĩrĩ, ndungata ĩrĩa yaku ya Mũhibirania watũreheire ĩgũkĩte kũrĩ niĩ ĩnyarare. Na gwakinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa nyanĩrĩire ndoiga mbu yatiga nguo yayo harĩ niĩ, yora yoima nja. Gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwathi wa Jusufu aiguire ndeto icio cia mũtumia wake, rĩrĩa amwĩraga ũũ, ndungata yaku ĩnjĩkĩte ũna na ũna, akĩrakara mũno. Mwathi ũcio wa Jusufu agĩkĩmũnyita akĩmũikia korokoro-inĩ, o kũrĩa andũ arĩa ohe a mũthamaki maikagio. Agĩgĩikara kũu korokoro-inĩ. No rĩrĩ, Jehova aarĩ hamwe na Jusufu, agĩkĩmwĩka maũndũ mega ma ũtugi.
Bwana asifiwe. Ati kwa hivyo tunaona sasa yule bibi amesema kwamba huyu amefanya na hajafanya. Nakumbuka Yusufu hakuwa amekosea, na akangojea mpaka mzee wake aje. Ati ikawa aliposikia basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo akisema, yule mtumwa Mhibrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bibi amesema huyu amefanya mabaya. Na hebu soma tu hapo katika Isaya 53:7. Tusome hapo Isaya 53:7.
Nĩahinyĩrĩirio, no rĩrĩ, nĩ kwĩnyihia enyihirie we mwene, na ndaigana gũtumũra kanua. Akirire o ta ũrĩa gatũrũme gakiraga ki gagĩthiĩ gũthĩnjwo, agĩgĩkira o ta ũrĩa ng'ondu ĩkiraga ki ĩrũgamĩte mbere ya mũmĩmuri guoya, ti-itherũ ndaigana gũtumũra kanua.
Bwana asifiwe. Hatumsikii Yusufu akipiga nduru. Bwana asifiwe. Akisema ni uongo, huyu bibi yako ni muongo, yeye ndiye alifanya hiyo mambo. Bwana asifiwe. Instead alikimya. Kama vile tuliona hata Yesu Kristo ati alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake kama mwanakondoo. Sorry, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Bwana apewe sifa. Tunakumbuka Kristo hata alipoenda kusulubiwa, wakati watu walikuwa wanasema amefanya, amefanya, amefanya. Bwana asifiwe. Lakini naye still akasema wasamehewe kwa kuwa hawajui watendalo. Bwana asifiwe. Yusufu naye ndio huyu amekuwa accused ya kwamba amejaribu kushika mke wa Potiphar, na hii ni uongo, lakini hatumsikii Yusufu akiambia Potiphar ukweli. Bwana asifiwe. Hamwambii Potiphar, huyu bibi yako sio mzuri, na kama amejaribu hivi, ni watu wangapi pia amejaribu kufanya vile na wao. Bwana apewe sifa. Bado anaheshimu huyu mke. Bwana asifiwe. Hamtuonyeshi mbele za watu wajue ukweli ya kwamba yeye sio mtu mzuri. Bwana asifiwe. Ni kama bado, ni kama anaficha nyumba yake Potiphar isiyo ya kuaibishwa. Bwana apewe sifa. Instead anaenda ndani. Yeye hana hatia, ameenda ndani. Mambo yake ilikuwa imeanza kwenda vizuri. Alikuwa ameanza kuinuka katika nyumba ya Potiphar. Alikuwa ameanza labda hata kusahau yale mabaya alipitia. Kazi ya mikono yake imebarikiwa. Lakini sasa amechukuliwa, ametupwa korokoroni. Bwana asifiwe. Mambo ikaenda kutoka mahali ilikuwa, Ambayo sio nzuri ikakuwa worse. Sasa ametupwa ndani, na ametupwa ndani kwa makosa ambayo hajatenda. Alikuwa amepandishwa cheo, sasa ameshushwa. Bwana asifiwe. Alikuwa ameinuliwa, sasa amepelekwa chini. Bwana apewe sifa. Tukiangalia maisha ya Yusufu, kweli ni mtu ambaye aliona kila kitu. Bwana asifiwe. Alijua kupendwa, alijua kuchukiwa. Bwana asifiwe. Alijua kuinuliwa, alijua hata kushushwa chini. Bwana asifiwe. Hakika ndugu huyu, mambo ambayo ilimtendekea, sisi wengine wetu hatungebaki kuwa Wakristo. Bwana asifiwe. Sababu angeanza kuhesabia Mungu, angesema ona, ulinipata kwa baba yangu, ukaniambia kuhusu kuinamiwa na watu. Bwana asifiwe. Sasa nikakuwa mtumwa. Nikiwa mtumwa, haya, nikaanza kufanya kazi, ikainuka kidogo, sasa nimeenda jela. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akihesabu maisha yake haionekani ni kama inaenda juu, ni kama inazidi ikienda chini. Bwana apewe sifa. Akihesabu anaona hapana, yani mambo inaenda from worse to worse. Kuwa mtumwa ni mbaya, sasa kuwa mtumwa na zaidi ya hiyo kuwa tena mfungwa. Bwana asifiwe. Kwa nchi ya ugeni. Bwana apewe sifa. Mambo ilizidi kwenda worse kwa maisha ya Yusufu. Bwana asifiwe. Wengi tungekuwa tushapoteza hope. It's done. Mi zamani nilikuwa Mkristo, siku hizi unajua mambo ilifanyika, nikaona hivi nikaona hivi. Bwana asifiwe. Lakini huyu ndugu hakutupa tumaini. Bwana asifiwe. Anateseka kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Ni yule mama alikuwa na hiyo dhambi, sio yeye. Kama vile Yesu aliadhibiwa, Bwana asifiwe, sababu ya dhambi zetu. Yeye aliteswa sababu ya dhambi zetu. Bwana apewe sifa. Lakini akasema tusamehewe. Hebu endelea hapo kuanzia 21.
No rĩrĩ, Jehova aarĩ hamwe na Jusufu agĩkĩmwĩka maũndũ mega ma ũtugi, agĩgĩtũma etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũrĩa waroraga andũ arĩa ohe. Nake mũnene ũcio agĩtigĩra Jusufu ũrori wa andũ arĩa othe arĩa maarĩ kũu korokoro-inĩ. Naguo wĩra ũrĩa wothe warutagwo kũu nĩ Jusufu waũrutithagia.
Amen. Ati lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Even in prison bado Bwana akawa pamoja na Yusufu. Akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawaita, akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani. Na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akafanikisha yote aliyoyafanya. Bwana asifiwe. Sasa yuko gerezani, Bwana yuko pamoja naye, amempa kibali machoni kwa mkuu wa gereza. Hatuoni Yusufu akilia, hatuoni Yusufu akitetesha Mungu wake. Bwana asifiwe. Kwa nini? Tumesikia hata watu wakitunga nyimbo wakiuliza Mungu mbona, kwa nini? Bwana apewe sifa. Hatusikii Yusufu akiimba hiyo wimbo ya kwa nini haya yametendeka. Bwana apewe sifa. Angekuwa akilia, angekuwa amekasirika, lakini halii, hajakasirika na Mungu wake. Anaendelea kutenda kazi kwa bidii kama vile alikuwa akitenda kazi alipokuwa nje. Bwana asifiwe. Hata akiwa jela bado ni kazi gani iko? Ni wapi nisaidie? Kuna kazi gani? Bado anafanya kazi akiwa kule. Bwana asifiwe. Na yuko hali mbaya, ndugu na dada. Ndani yake anajua sifai kuwa hapa. Bwana asifiwe. Lakini bado anaendelea kufanya kazi kwa bidii. Na tunaambiwa Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu akampa kibali hata akiwa jela. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo anaendelea kufanya kazi kwa bidii kama tu vile alikuwa katika nyumba ya Potifa. Na tunaona akiwekwa kuwa msimamizi, amekuwa kama administrator kule jela. Unajua msimamizi yeye ndiye anasimamia shughuli zote zile ziko pale. Bwana apewe sifa. Yeye ndiye atapanga hivi ndio tufanye hivi, kama ni kuna budget fulani tutatumia pesa kufanya ABCD. Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana apewe sifa. Na huyu jamaa wa jela alipoangalia Yusufu hakuona mtu amekunja uso.
Hakuona mtu amekasirika. Hakuona mtu ambaye yuko bitter with life. Bwana asifiwe. Mtu ambaye amefika mwisho maisha, sasa hata sina haja nayo. Instead mtu mchapakazi. Bwana asifiwe. Mtu ambaye yuko eager kufanya kazi mpaka anampatia mamlaka, wewe tawala ndani ya gereza. Bwana asifiwe. Nyinyi mko nje, mko like Yusufu alitupwa ndani, lakini mkiingia huko ndani mnapata yeye ndio kusema. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anapanga vitu. Neke de busy, ngoja wacheni nimalize hapa nakuja. Wewe fanyeni hivi, wekeni hii. Bwana apewe sifa. Hata akiwa jela. Lakini kile Yusufu hajui ni nini Mungu amemwekea mbele yake. Bwana asifiwe. Anazidi kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kila kitu akipatiwa anakuwa mwaminifu. Kazi aliyopewa na Jakobo babake alikuwa mwaminifu. Kazi aliyopewa na Potifa alikuwa mwaminifu. Kazi ambayo amepatiwa akiwa jela yuko mwaminifu. Bwana asifiwe. Hajui ni nini Mungu anamtendea. Bwana asifiwe. Hajui ni nini Mungu anamtayarishia. Hajui kesho ni nini Mungu amemwekea. Bwana asifiwe. Na ndio Mungu akikwambia trust me, ndugu na dada, mwamini. Mungu akikwambia mimi ndio najua future yako, mwamini. Bwana asifiwe. Saa hizi unaweza sema kumeharibika, lakini hujui ni nini iko pale mbele. Hebu niambie, Yusufu akutane na Mkristo wa leo kule kwa jela. Modo wema pasta wega mono. Mtu ambaye anajua vile watu hudanganyana kwa mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Ategai wako atuliambiwa nini? We, hicho ni cia maheni. Hiyo kanisa ilikuambia tutafanya nini? Atutatawala. Hapa ni kutawala una? Angeharibiwa imani, hata labda mahali amefika just karibu ainuke, angerudi nyuma. Bwana asifiwe. Na wengi wetu hurudi nyuma vile. Sababu mahali Mungu amekufikisha akuinue sasa unaharibu. Bwana asifiwe. Sababu mdomo wako utaanza kubadilika. Utaanza kunena mabaya mpaka unakemea kile kimeleta. Baraka ile ilikuwa imesongezewa kwako mpaka unaiharibu. Bwana asifiwe. Hali yako inakuwa kwamba hata ukipewa you cannot manage. Hata ukipewa hauwezi ukaisimamisha. Ndani yako umeshavunjika. Bwana apewe sifa. Lakini Joseph hakuwa amevunjika ndani yake. Ndani yake alikuwa ameshajua kutunza. Alikuwa ashafanya management, amefanya administration, yani amekuwa administrator. Bwana asifiwe. Ameweza kuchunga mali na kuichunga vizuri. Bwana apewe sifa. Na katika hiyo yote akawa mwaminifu akiwa kwao, akawa mwaminifu hata akiwa jela. Bwana apewe sifa. Ni mtu yuko tayari hata kufanya kazi, hata hali iwe ngumu namna gani, hata mambo hiyo imebadilika namna gani, yuko tayari. Bwana asifiwe. Na mtu kama huyo, he is now ready kuongoza nchi. Bwana asifiwe. Sasa yuko tayari kutawala nchi. Sasa yuko tayari watu wamuinamie. Bwana asifiwe. Sasa yuko tayari Mungu ampeleke level ambao watu sasa watamuona, wajue Yusufu ni nani. Bwana asifiwe. Watu bado hawajamjua. Mambo hii yote anafanya kisirisiri. Ni mwaminifu huku gizani, ni mwaminifu mahali hataonekani. Bwana asifiwe. Lakini sasa he's ready kwa the next step ya Mungu kumuinua. Bwana apewe sifa. Lakini yeye hajui. Bwana asifiwe. Yeye hajui kesho kutakuwa vipi. Yeye anajua siku moja niliambiliwa hii, lakini mambo iliharibika. But hata kama imeharibika, he made the best ya hali yake. Mahali yuko bado akafanya the best. Bwana asifiwe. He kept on giving his best. Aliendelea kutenda his best. Bwana asifiwe. Sio nusu ati sababu nimekasirika, hata kama ni kuimba naimba na mkono ya left ama ya right. Bwana asifiwe. Sababu mtu hata akiniangalia anaona huyu mtu hajafurahi. Bwana asifiwe. Oh, modo niki aenda gutungatwo tondu ndakenete. Bwana asifiwe. Andũ ti akenu. Bwana asifiwe. Maũndũ matirathiĩ wega. Bwana apewe sifa. Joseph hata ungemwangalia haungejua hivyo. Bwana asifiwe. Ikiwa mtu wa jela anaona mtu ameletwa jela na anapomwangalia anaona huyu jamaa anaweza fanya kazi na anampatia mamlaka. Bwana asifiwe. Na tena hata akiwa jela, hatutaingia kwa hiyo saizi sababu ya masaa. Hata akiwa jela kuna wakati anaangalia mfungwa mwingine anamuuliza, wewe kwa nini uso wako, kwa nini umekasirika? Bwana asifiwe. Lakini masaa haitoshi saizi. Bwana apewe sifa. Kuna wakati Yusufu anaangalia mfungwa kama yeye na anamuuliza ni nini? Why the long face? Kwa nini uko na huzuni?
Jamaa anamwambia nimekuwa na maono mbaya. Bwana apewe sifa. Lakini can you imagine anauliza mwingine, na yeye je? Wewe si umetupwa? Angalia mahali, mbona wewe hauna huzuni? Sababu ako na Mungu. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, hebu tuwe na Mungu kwa kila jambo. Hebu tushikilie Mungu kwa kila jambo. His promises are true. Kile ametuambia ni e na amina. Itatimia kama vile amesema. Kuna mambo atatufunza. Saa zingine ataacha maisha itufunze mambo fulani, lakini yote ni matayarisho kwa yale iko mbele yetu. Bwana asifiwe. Na Yusufu alipoangalia nyuma baada ya kila kitu, alisema hiyo yote ilikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Nyinyi kunisaliti kama ndugu zangu, mimi kuchukuliwa kupelekwa Misri, kutupwa mpaka jela, mpaka mahali nilipo, hiyo yote ilikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana apewe sifa. Tukielewa hivyo, ndugu na dada, tutakuwa tukiface challenges bado tukiwa na imani ya kwamba Mungu hajatuacha. Bwana asifiwe. Tunajua Yusufu hajaachwa na Mungu, lakini kuna Wakristo wangemchafua moyo, wamwambia umewachwa, umetupwa. Na kama uamini, hebu tukumbuke Job. Job alipokuwa amepoteza kila kitu, wote walimuongelesha, walimwambia wewe kuna kitu umefanya. Wewe fikiria vizuri, kweke dowekete. Bwana asifiwe. Hauwezi kuwa kwa hii hali bure. Na kumbuka Job hakuwa ametupwa na Mungu, Mungu alikuwa na yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo saa zingine, ndugu na dada, hebu jichunge na maoni ya watu ndani ya maisha yako. Tafuta Mungu. Ni heri uende katika maombi. Ingia maombi Wednesday, hoya Ngai, nginya ufind breakthrough. Bwana asifiwe. Sababu kile amekuwekea ni kubwa. Usiwe umefika jela yako na uko karibu kupandishwa na sasa hiyo ndio urudi nyuma useme ona ndirenda Ukristo leo. Mlango ikifunguliwa pale uende kuona mfalme ufanywe prime minister, sasa hiyo ni kwenda unaenda. Leo ni uonogete unaenda kichapa mateke mawe huko chini. Ni wanoga ni wadhie. Bwana asifiwe. Mlango imefunguliwa pale. Wewe ndio unafaa sasa upandishwe juu na umetupa hiyo umeenda. Umeongea na watu wengi sana na wamekuambia. Na sasa na wale ni ureketie komenya. Leo ni wamenyama. Sasa hiyo ndio umetupwa. Bwana asifiwe. Komenya magwitole, hiyo kujua ukweli kwetu, hiyo ndio ututupa. Hiyo sio ukweli umejua. Hiyo ni corruption, umetupwa. Lakini mahali Mungu alikuwa anakupeleka umepoteza. Ndugu na dada, wacha tufike hapo kwa leo na Bwana awabariki.